Hii miezi 11 ambapo kuna dai kuna kiumbe ambacho unahisi kipo miaka 11, 11 ambayo bado unahisi kuna kiumbe kipo tumboni mwako, unakiona kabisa na unakishika kabisa, ambacho ni ujauzito kabisa.
Ni hii miaka 11 hii. Sio kuhisi, naona kabisa kama kawaida yake kabisa, kama kawaida yake.
Una dalili zingine zozote ambazo zinaashiria kwamba una ujauzito katika hali hiyo?
Sawa kabisa, yani ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Dalili za uzazi ninazo kabisa za ujauzito, zinanisumbua: kichefuchefu, kuchoka, kuumwa kiuno, kuumwa mgongo, nikiumwa na njaa ndio inacheza. Maana sasa mimba hii imekuwa dumavu.
Imekuwa
Kukua izaliwe haikui kuzaliwa, ilivyokatwa mirija kufungwa nikawa na tegemeo labda itajiachia itoke, kutoka haitoki, imekuwa dumavu. Sasa ndio imekuwa ugonjwa mkubwa hivi.
okay. Labda ulishawahi kujaribu tiba nyingine, labda mbadala kwenye maombi au kwenye huduma za waganga wa jadi?
Yaani hakuna mahali sijazunguka, kila mahali nimezunguka. Maana mtu unapopatikana,
Ulipokuwa unaenda kwenye tiba za jadi, ulikuwa unaambiwa tatizo nini?
naambiwa mjomba wako aliongea kauli chafu kabla wewe hujafikia uzazi. Alivyoongea ile kauli sasa ndio imekusababisha upatikane na hili tatizo.
Umewahi kujaribu kumtafuta mjomba na kumwomba msamaha, labda ili hiyo kauli yake isiendelee kufanya kazi katika maisha yako?
Mjomba ni kwamba alishafariki, nikaambiwa niende nikatambike kwenye kaburi alikokuwa amelala. Baada sasa ndugu zake kwenda kule, wakawa wanasema tukienda makaburini huko tutaonekanika sisi ni wachawi, tunawanga, tufanyie hapa hapa nyumbani. Nikanunua kondoo, nikanunua mbuzi, nikanunua kuku, wakalifanyia pale pale nyumbani. Kumbe halifaagi, linatakiwa paka pale pale alikolala. Kwa hiyo sasa hivi mimi hayo yote nimeshaamua kuyachoka, sitaki tena. Kilichoko nilie na Mungu niweze kusaidika tu, nirudi hospitalini kwa sababu nimesimama na Mungu, hakuna linalomshinda Mungu, na mizimu nayo ilitoka kwa Mungu. Kwa nini nisimtegemee Mungu mwanzo na mwisho?
Na kwenye huduma za maombi huwa unashiriki?
Kwenye huduma za maombi kila mahali nimeshaenda, kwa MWAKASEGE, kwa Nguruma Upako, nimeshazunguka sehemu nyingi mpaka sasa hivi nimeshachoka, naamua sasa kujiombea hapa hapa nyumbani na kanisa hili la kwetu Katoliki ndo tunaenda hapo kwenye Charismatic, tunaendelea kuomba.
Historia inaonyesha ulijifungua watoto 16 kwa wakati tofauti tofauti. Je, wote wana afya njema ukiacha wale ambao walitangulia, na unaweza kutuambia ilikuwaje
Hawana shida sana kwa sababu katika kile kiwango wanachokuaga wanashindwa kunyonya wakati ninapojifungua, ndio wananitesa sana katika mateso. Lakini sasa kwa kutokana na hapa sasa hivi iliyobaki, kwa sababu wameshakuwa wana uwezo wa kula chakula wanapokipata, ndio imekuwa nafuu kwangu.
na majirani wanazungumza nini kuhusiana na wewe na familia yako pia?
Wako majirani wanakuja kinafiki, wanasema wananionea huruma, wakienda huko nje mitaani pembeni wananisengenya. Yaani ni wanafiki wamezidi hapa, kazi yao ni unafiki, wanasema wananionea huruma, kumbe hakuna cha huruma wote. Wanaenda pembeni huko, kazi yao ni kunisengenya kwamba yule anajidai kulalamika, anajidai kulia, aishi kulia, ana matoto makubwa yenye nguvu na afya. Sasa naambia wana nguvu na afya, hawana elimu, hawana ofisi, kazi zozote za kufanya ni za kubangaiza, za kuhangaika na masaidia fundi. Leo akisema kwamba ati mimi nisilalamike wala nisihangaike na watoto wakubwa, hao watoto wakubwa wananisaidia nini na wakati hao wadogo bado wako mashuleni?
Watu pia wangependa kufahamu hawa watoto wote, of course tumefika hapa nyumbani tumekuta wana afya na muonekano mzuri. Unawezaje kuihudumia hii familia ya watoto wengi namna hii?
Yaani hapo ni rehema zake Mungu tu pamoja na watu wa Mungu wanaonisaidia. Kuna wengine wananisaidia saidia namna ya nguvu ya kunichangia kwa watoto kuhusu huduma. Imekuwa ni rehema zake Mungu. Nao wakichoka wanakaa pembeni, naendelea kupambana na familia yangu.
Unamzungumziaje baba wa watoto ambaye ni mume wako kwa namna ambavyo mmekuwa mkiishi naye wakati wote?
Yaani ni kwamba mimi na yeye inatakiwa tuwe katika msimamo wa kufarijiana mpaka tuhakikishe kwamba ili lengo tumelifika nalo wapi.
Amekuwa anakusaidia kukufariji na kupigania afya yako?
Kabisa. Yeye yuko katika roho ya Mungu, anasema mimi Bwana namwangalia Mungu aliyoleta hapa chini ya jua, na jambo lolote linalotokea tunamwangalia Mungu mpaka mwisho wa tatizo, kwa sababu sisi ni binadamu kama binadamu wengine, hatuna haja ya kuchunguza la zaidi mpaka tuje tukachanganyikiwe ndani ya nyumba.
Mwisho wa Tanzania wangependa kujua hitaji lako hasa au mahitaji yako hasa yapi ambayo ungehitaji wakusaidie.
Mimi lolote watakayeguswa akijua kwamba Mungu ni wa wote, wao walitoka kwa Mungu na mimi nimetoka kwa Mungu, na hitaji langu na matatizo yangu niliyoko nayo, hali hii wanavyoniona kama hivi ninavyoomba, chochote kile watakachokuwa nacho, mimi siwezi kusema kwamba nalazimisha au nini. Chochote watakachokuwa nacho, watakachoguswa cha kuweza kunisaidia, Katika haya maisha niliyoko nayo, naishi kwenye nyumba za kupanga, nimelima huko Babati eka 13 zimeliwa na tembo, ambapo zingenisaidia, watakaweza kunisaidia na wanisaidie, maana mimi niko katika misingi ya kilimo. Hata wakinitumia uwezekano wa gharama za kulimia pia nitashukuru.
Okay, labda kwa wale ambao watakaoguswa ningeomba utaje mawasiliano yako na uwaelekeze mahali ambapo wanaweza wakakukuta.
Mimi niko hapa Sabato Arusha, hapa Maji ya Chai, hapa kwa Aloisi, na namba zangu ni 07 64 65 02 88.
Okay, niwashukuru sana watazamaji wa Global TV, pia nikupe pole mama, naamini Mungu yuko upande wako na atakupigania wakati wote. Tumeanza kuifuatilia hii habari kuanzia kwenye gazeti la Risasi linalozalishwa na Global Publishers la pia Global TV. Tumekuja hapa, lakini tutaenda kuongea pia na baba. Usiache kuitazama Global TV na majirani, tuone ni kwa namna gani ambavyo wanamuongelea Mama Chausiku ambaye yeye ni mama mwenye watoto zaidi ya 15 na maisha 16 ambao Ujauzito wa 17 bado uko tumboni, ambao tunaamini pia kama ni mpango wa Mungu kila jema litatokea kwa upande wake.
Ujauzito wa 17.
Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya mahojiano haya ambapo tumeongea na baba wa familia hii ambaye yeye anadai kwamba kuanzia mtoto wa 6 na kuendelea hakuwahi kukutana kabisa na mke wake na hakuwahi kufanya naye tendo la ndoa, lakini watoto wamezaliwa na watoto wote wanafanana na baba pamoja na mama. Je, unataka kufahamu hiyo hali yeye anaichukuliaje?
Endelea kuitazama na endelea kubaki na sisi. Mimi ni Korumba wa Global TV.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.